Ado, nimezungumza na ENOCK kuhusiana na swala lake la wimbo Kwikwi wa Zuchu, na kwamba Zuchu amechukua kionjo cha wimbo wake Wema wa Mungu, na amenielekeza niongee na wewe kwa sababu nahisi unamwakilisha katika hili. Unaweza ukatueleza likoje hili swala?
Mimi nachoweza kusema, mimi naitwa Ado Novemba kweli. Ni rais wa shirikisho la muziki Tanzania, na ni kweli tumepokea malalamiko kutoka kwa Bwana ENOCK JONAS ambaye alisema kwamba kwenye wimbo wake wa Wema wa Mungu au maarufu kama Zunguka Zunguka umeibiwa baadhi ya vionjo vyake na beat, yani melody, na msanii anayejulikana kwa jina la Zuhura au maarufu kama Zuchu, na alituletea nakala ya wito wa kumtaka Zuchu alipe milioni 500. Nakala hiyo pia, pamoja na kwamba ilikuja shirikisho la muziki, nakala hiyo pia ilikwenda kwenye chama cha muziki wa Injili Tanzania. Sasa ENOCK ni mwanachama wa chama cha muziki wa Injili Tanzania, na bahati nzuri Ado alichaguliwa kuwa kiongozi wa shirikisho la muziki Tanzania akiwa ametokezea kwenye chama cha muziki wa Injili Tanzania. Kwa hiyo ni mwanachama wetu, lakini pia ni mwanachama wa BASATA na pia ni mwanachama wa COSOTA, na huo wimbo alikuwa ameusajili. Na baada ya kupata taarifa hizo moja kwa moja, na mimi nilimtafuta kiongozi wa chama cha muziki wa Bongo Flava ndugu Mike Mwakatundu au Mike T, na nikaja kugundua kwamba Bi Zuhura hakuwa mwanachama, si mwanachama wa chama cha muziki wa kizazi kipya, kwa sababu nilitamani jambo hili kabla ya kwenda kwenye kelele nyingi tungekaa kama viongozi wa vyama na kujua, je, ni mahali gani ambapo hawa watu wanaweza wakasolve mambo yao kwa kukubaliana, kwa namna fulani hivi, kuangalia haki iko wapi ya pande zote, yani haki ya Zuchu na haki ya ENOCK. Lakini kwa bahati mbaya nikaambiwa huyu sio mwanachama wa chama cha kizazi kipya, hajawahi kujiandikisha. Kwa hiyo mambo haya kwa kuwa yamekuja kwetu na hawa wamepewa siku 7 wajibu hizo hoja kwanza, hiyo demand notice, na sisi tupo kwenye nafasi ambayo bado tunasema kwamba Zuchu anao nafasi ya kukaa na ENOCK, na sisi kama viongozi wa tasnia ya muziki tungetamani wanamuziki wamalizane mapema. Hapa ni la kwanza umelisikia wiki hii, lakini wiki ijayo kuna wanamuziki wengine wakubwa nao wanaanza kupelekana mahakamani kwa kuibiana vionjo. Mwanamuziki mkubwa kabisa kuwahi kutokea kwenye nchi ya Tanzania na mwingine mwenye hit wameibiwa wimbo na wanamuziki wanaochipukia wawili wa kizazi kipya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa nadhani hii pia italeta mwamko mkubwa sana kuhakikisha kwamba watu hawafanyi tu vitu kwa mazoea, bali wanafanya vitu kwa kuzungumza. Mimi ninayeongea hapa nilipokea malalamiko kutoka kwa Kalala Mbwembwe kabla hajafariki kwamba wimbo wake wa Fanta umechukuliwa bila ruhusa yake na umerekodiwa na kina Papi na Nguza miaka ile, lakini wala hawakumwambia chochote, lakini alikuja kulalamika kwangu nyumbani na kwa mzee wangu kwamba bwana, hawa vijana hawa ni wakongwe wenzangu, lakini wamechukua nyimbo bila hata kunipigia simu wala kuniambia chochote. Yule mzee alikuja kwangu akiwa kwenye hali ya machozi. Sasa zamani ilikuwa ni vitu vinaishia tu moyoni, lakini sasa naona wanamuziki wanakwenda hatua moja zaidi, kitu ambacho ni mwamko, lakini natamani jambo hili limalizwe kwa amani, kama hawa watu wa Wasafi aka WCB watakuwa tayari kukaa. Na mimi pia nimemtafuta mwanasheria wa WCB ndugu Frank Modestus, nikamjulisha kuhusu jambo hilo, akawa ananiambia mimi sioni hapa infringement yote ya copyright, sioni sehemu yote ambayo tumevunja haki miliki. Nikamwambia hapana, sikiliza hiyo beat ala, lakini pia ona huo mchezo aina anavyocheza huyu kuzunguka, lakini pia na yale maneno yenyewe, japo kuna some twist. Kwa jaribuni kukaa ili msilete tashtiti kubwa, kwa sababu kesi ikifika kwenye level sasa ya kuhukumiwa, watakuja wataalamu wa mziki, na kama wakithibitisha hilo, nakumbuka Michael Jackson alilipishwa matrilioni mengi kwa kutumia wimbo, ilikuwa ni sekunde 2 nadhani au 3. Kwa hiyo bado naona ENOCK ana haki na Zuchu ana haki, lakini kila mmoja ana wajibu. Unajua kila Mtanzania mwenye sikio lake anaweza kujua ni hawa ukweli uko wapi. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi ya kukaa wanayo kwanza kama wanamuziki, na wakae mara moja, ndio wito wangu. Na kama watafanya hivyo ndani ya siku 7, basi nadhani watakutana mahakamani ambako sasa mahakamani mmoja anaweza akashinda, mmoja anaweza akashindwa, na ndipo pale sasa mtu kama huna hiyo milioni 500, maana yake anaweza akaamua kukaza kwa kukamata mali zako nyingine. Kwa hiyo ni hayo kwa kifupi kwa sasa, na amethibitisha kabisa kwamba kweli ENOCK ametukabidhi kama viongozi wake kwamba viongozi, jambo langu hili lipo kwenu sasa na naomba haki yangu.
Ado, kisheria kwa hatua ambayo ameichukua so far kuleta hiyo demand notes ambayo tayari amekwisha taja figa yake ambayo ni milioni 500, nadhani ni sahihi kwa level hiyo ya vyama kudai tayari pesa kiasi hicho?
Mimi naona ni sahihi sana kwa sababu nadhani hata juzi ulisikia mwanamuziki mmoja alikuwa anatoka kwenye lebo, aliambiwa atoe milioni 800. Sasa tu kama mwanamuziki anatoka kwenye lebo, lebo inadai milioni 800, kiwango unajua anakipanga mtu yule ambaye ameumizwa. Na pale unamwona kwenye demand yake ENOCK JONAS analalamika, anasema kwamba wapenzi wake ambao walikuwa wakisikiliza CD zake, flash zake, wameanza kuzivunja CD na kutupa flash, na kwamba hawatakaa wamsikilize tena kwa kuwa yeye kama Mkristo ameruhusu nyimbo zake zikafanyiwe kwenye taratibu nyingine, kwenye eneo ambalo sasa ni kama inakuwa ni kwenye kumtukuza shetani.
Okay.
Na anasema hicho kitendo kime jeopardize his career, ni kama kimemtia ulemavu na kwenye maisha yake yote milele hata kuja kupata mashabiki kwa sababu Wakristo wanamkataa. Kwa hiyo anajenga hoja hiyo ENOCK, na mimi ndio maana nasema kwamba hao wengine wasilichukulie hili kwa wepesi. Na kuhusiana milioni 500, milioni 500 sio hela kubwa. Kama sasa hivi kwenye kubeti tu kwa mtu anaweza akapata milioni 2, milioni 3, milioni 10, sio hela kubwa sana. Lakini ndio maana natamani wakubaliane kabla. ENOCK kwenye ile barua anasema alimwambia Babu Tale kwamba anataka milioni 10. Babu Tale akamwambia hata 5 upati, hata 2 upati. Sasa lakini kwenye mizania ya sheria zinaweza kupatikana hizo kama mahakama ikithibitisha kwamba kweli kuna hicho kitu kimefanyika. Na nyinyi mashahidi kwamba akina AY walipata bilioni ngapi zile, akina Mwana FA nadhani kwenye ile kesi yao wakiwa wanawakilishwa na wakili Albert Msando walipata over 1 billion nadhani.
Na Tigo.
Kwa hiyo kitu ambacho najua kwa milioni 500 na kwa brandi ya ZUCHU, na ndani ya wiki mbili tu amepata wafuasi hao ambao tunaona ni zaidi ya laki ngapi. Kwa mtu anaweza akajenga hoja kwamba huyu mwenzangu anaingiza hela na nyimbo imeenda dunia nzima kwenye all digital platforms na 1 2 3, kitu ambacho sasa kinazuia kile cha kwangu. Sasa natamani wakae, hawa wote ni vijana wetu, mimi ni kiongozi wao wote, na natamani wakae, liishe hili jambo kwa upendo. Ni hayo kwa sasa.
Na nikuulize swali la mwisho Ado, utusaidie hapa. Kwa hiyo kwa nani sasa atakayeamua hapa, kwa sababu haijafika katika hatua ya mahakama, nani atakayeamua hapa? Ama ni kwamba hiyo milioni 500 nani atakaye reinforce?
Sheria inasema kwamba he who alleges must prove, kwamba mtu ambaye analeta shutuma anapaswa athibitishe. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa sheria, kabla kumpeleka mtu mahakamani kwenye kesi za madai, ni lazima kwanza uwape kitu kinaitwa demand notice. Ile demand wasipoijibu au wakiijibu, unakuja kuitumia kama sehemu ya ushahidi wako wakati wa kupeleka kesi yako sa mahakamani ya kudai hicho kiwango. Na bahati nzuri Mahakama Kuu ilitoa maelekezo kwamba hizi mahakama za chini zina uwezo wa kusikiliza hizi kesi za haki miliki hata kuzidi hiyo milioni 500. Ndio maana kesi ya kina Albert Msando ile ya kina Mwana FA ilifanyikia mahakama ya Ilala. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba taratibu zipo, na namna ambavyo taratibu zipo ni mchakato. Wanaweza kadai milioni 500 sasa, lakini baadaye kesi inapoisha wakaambiwa lipo labda bilioni 2 au 3, kwa sababu huwezi jua kesi itachukua muda gani. Kesi unajua inaanza kwenye hatua mahakama ya wilaya, itakwenda mahakama ya hakimu mkazi, labda mahakama kuu, itaenda mahakama ya rufaa, kuna muda wa kucheleweshana, kuna hivi na hivi. Kwa hiyo hayo yote hayo ya kufuatilia kesi, ya kulipa wanasheria, ya kulipa wataalamu, kwa sababu lazima kuhusisha wataalamu wa muziki, na nimemsikia Bwana ENOCK anasema atahusisha wataalamu wa muziki kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wataenda kama marafiki wa mahakama mahakamani kwenda kusema namna gani unajua muziki una Una nota zake dole mi fa sol la ti do. Sasa wataangalia kuona okay, kilichochukuliwa ni hichi, madhara yake ni haya. Kwa hiyo mahakama itakuwa na muda pia ya kuwasikiliza marafiki wa mahakama hawa wataalamu hawa expert witness wanaitwa, alafu baadaye itafikia maamuzi. Na kwenye sheria ya sasa hii ya hakimiliki, nadhani pia kuna level ya Copyright Society of Tanzania kukaa nao na kudadavua jambo hili. Kwa hiyo kuna hatua ambazo zipo. Nachoomba tu kama wao wanaona kama hichi kitu kipo kweli, ni bora kukaa kujimaliza mapema, na kama wanaona hicho kitu hakipo hakijafanyika, basi kuacha sheria ichukue mahali pake. Lakini mimi ninachofurahia kwamba tu kwamba Watanzania sasa wanaamka. Tulikuwa tunafundisha sana kuhusiana na mambo ya haki miliki mno, lakini tunapoona sasa kwamba vitu vinaenda kwenye watu wanaamka wanadai haki zao, then ni kitu kizuri. Wasifanye hivyo kwenye kuwadai Watanzania wenzao tu, hata wale wa nje ambao wana infringe hizo haki miliki. Niliona mtu anaitwa Paul Mathias nadhani, P-Funk alilipwa zaidi ya milioni 100 Uganda, walitumia beat yake ya kwenye nyimbo ya Professor J, lakini unajua mmiliki wa beat alikuwa ni producer.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa akalipwa pesa nyingi kidogo bwana P-Funk, na kama P-Funk alilipwa miaka 5 6 iliyopita milioni 100, then maanake hivi vitu vinawezekana na precedent au kwa kufuata maamuzi yaliyopita, basi mahakama itakaa na kuangalia nini cha kufanya.